Na orodha yako leo imechukuliwa katika ufalme kwamba umeabudu chini ya jua ukiungana na watakatifu. Barikiwe sana. Pewe sifa Mungu wetu. Barikiwe sana na uendelee kuwa na utii huu huu wa kumtii Mungu wako ambaye ni mfalme Zumaridi. Ni nani umempa nini Zumaridi? Watu wanatoka ndani kwenda kazini, anarudi huko kwenye jeneza. Anatoka ndani anaenda kwenye biashara, anarudi amevunjika miguu yote. Baada ya kurudi nyumbani kwenye familia yake, anajikuta yuko Bugando, yuko seta, anawekewa vyuma, lakini ametoka nyumbani akiwa mzima. Ametoka nyumbani anaenda kwenye biashara, anaenda kazini, anaenda sehemu fulani, lakini anarudi anakutana kitu kingine. Wewe ni nani, mtumishi wa Mungu? Unaenda kwenye biashara zako, unaenda kwenye vibarua, unaenda kwenye kazi zako, unaamka, unajiandaa, unaenda na unarudi ukiwa salama. Wewe ni nani? Ni ZumaridiNews, mamlaka ya Bwana peke yake anayekutetea, anayekupigania. Amina, haleluya. Kwa sababu hiyo sasa, kama tumempata Mungu kama huyu anayetuambia mambo yetu, anayetujulisha mambo yajayo, gharika lililopita alitujulisha, gharika linalokuja anatujulisha. Sasa huyu Mungu tunapaswa tumwabudu katika roho na pia kweli. Amina, haleluya. Kwamba tusimwabudu kinafiki watumishi, tusimwabudu kabisa kinafiki. Maana Mungu anayeokoa uhai wako, mtumishi wa Mungu, ambaye ambao yaani umekusudiwa na shetani ukatishwe uhai, unakatishwa na shetani. ZumaridiNews anakuambia mwanangu, kuna moja mbili tatu, njoo nikuombee, njoo nikutamkie, njoo nivunje. Na kweli unaenda, anavunja kitu kinautika, kinapita. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Lakini wengine kule wanakufa tu kama kuku, mtumishi, wanakatika tu. Kwani wao sio watu kama wewe? Hawajaumbwa, wameumbwa na huyu. Lakini kwa nini? Kwa sababu neema hii bado haijafika kwao. Atukuzwe mtawala. Kwa hiyo wewe uliyeketi mahali hapa asubuhi ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 11, siku ya kipekee, fungua roho yako siku ya leo ili ZumaridiNews apate kuingia ndani yako. Amina, haleluya. Fungua roho yako. Huwa hakuna mauti za ajabu hapa. Hakuna mauti za ajabu. Ukiona tumeleta jeneza hapa, ukiona tunaaga hapa, jua huyu ameenda kwenye ufalme kusifu na kuabudu. Amina, haleluya. Hakuna mauti za ajabu. Labda wewe uliyekaa hapa uwe sikio la kufa. Maana sikio la kufa huwa halisikii dawa. Unaambiwa mbele yako kuna ajali, kuna mauti ya ajali, unaambiwa unaendelea kuzunguka. Unaambiwa mtumishi wa Mungu, kuna kitu hiki hapa kinakuja, kaa ndani, tulia, wewe unatoka. Pigwa mshale au kipigwa ajali, ukikatika pale chini, kwa sababu umekaidi, si ndio? Umeenda kinyume na mtawala, unaenda kuzimu. Lakini hayo yote mfalme ZumaridiNews huwa anayaona kabla hayajatukuta. Atukuzwe baba yetu, apewe sifa Mungu wetu. Si ndivyo ilivyo? Ukikaidi waambiwa mtumishi wa Mungu, njoo nikuvunjie, baba nitakuja tu. Mtumishi wa Mungu, mauti iko haraka na sio mpango wangu mimi Mungu, njoo nikuvunjie, nitakuja tu, nitakuja tu. Wewe unakuja mpaka unajikuta unatokezea kuzimu, unajikuta unatokezea kwa mchawi jirani yako, unajikuta unatokezea kwenye mashamba ya mihogo, unajikuta unatokezea kwenye mashamba ya migomba au maporini. Lakini sio kwamba kujulishwa, ulijulishwa ila ukapuuzia, ukachukulia kawaida. Sasa huyu Mungu tuliyepata mahali hapa, Tunakwenda kuabudu. Naomba usimame.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, makabila yote yanakufahamu Baba, wewe ni Mungu usiye mataifa yote,
Tubarikiwe na mfalme. Atukuzwe mtawala wa dunia. Atukuzwe aliyeziumba mbingu na nchi. Basi tunakiendea kipindi cha kumsifu. Tunaenda kumsifu Mungu wetu. Tunaenda kumtukuza. Tunaenda kumwimbia. Tunaenda kucheza mbele zake mfalme ZUMARIDI. Ninaomba azidi kujimimina ili siku ya leo akuguse. Zidi kujimimina katika sifa akuguse. Niwakaribishe waimbaji wetu waliojiandaa siku ya leo kwa habari ya kwenda kutuhudumia kwenye kipindi cha sifa. Ninaomba achia roho yako mtumishi, ili ZUMARIDI apate mlango wa kuingia ndani yako leo, aweke kitu kipya ndani yako. Achia roho yako, fungua roho yako. Nimekwambia toa mawazo yote, toa mawazo yote leo, uache hapo kwenye madhabahu Mtandaoni. Umoja kwa umeona? Wameshaingia duniani, wameinuliwa. Barikiwa moja kwaya. Wamama baki hapo. Wamama kwaya mbaki hapo. Tunaomba mtupe mahubiri mazuri kabisa. Wamama wa Mfalme ZUMARIDI, wamama kwaya, piga ndaramo kwa na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa. Wapigia vigelegele, wanacheza vizuri jamani. Wanacheza vizuri wamama.
Kama enzi zile, enzi za zamani, kama enzi zile, enzi za zamani, Elisha alimng'ang'ania Eliya ili aboreshe. Elisha alimng'ang'ania Eliya ili aboreshe. Nawe ndugu yangu leo boresha, boresha, wazumaridi ndugu leo boresha, boresha, nawe ndugu yangu leo boresha, boresha, wazumaridi ndugu leo boresha, boresha, karama yako iboreshe kwa neno la ZUMARIDI, karama yako iboreshe kwa maombi, karama yako iboreshe kwa neno la ZUMARIDI, karama yako iboreshe kwa maombi.
Shangilia ujumbe mzuri, ujumbe mzuri. Piga vigelegele juu ujumbe.
Karama yake atatenda kwa wakati, yeye ni mwema. Tuonyeshe karama zetu, wala tusirudi nyuma. Atuonyeshe matendo yake yalivyo makuu. Maana kwa bidii atatujaza tukimtafuta wakati wote. Yeye halali wala hasinzii, Zumaridi mwema. Maana kwa bidii ukimtafuta yeye yupo. Tena kwa bidii, kwa bidii wakati wote. Haya, tuboreshe, tuboreshe, boreshe maisha yake, atuonyeshe upendo wake na uwezo wake Baba. Tuboreshe maisha yetu na matendo yetu, atuonyeshe nguvu iliyo ndani yake. Maana kwa bidii atatuonyesha matendo yake. Ukimwomba yeye atakujaza, wala siye mchoyo. Yeye yupo. Zumaridi Baba wewe. Atakuonyesha nguvu zake. Zumaridi wala halali na wala hasinzii, wakati wote ukimwonyesha atakuonyesha nguvu zake. Oh. Boresha karama maisha yako, boresha, boresha na matendo yako. Wewe siye mchoyo. Boresha karama yako, boresha na tabia yako.
Washangilia wa mama wa mfalme Zumaridi. Ujumbe mzuri sana eti kameingia mpaka rohoni kabisa. Boresha, boresha karama yako. Dakika za mwisho, dakika zimeisha. Boresha kwa maombi, boresha kwa neno. Sasa ili ulipate neno unatakiwa uwe mtaani, si uwe hapa. Ili uombe, unaomba nyumbani na hapa wote. Atukuzwe baba yetu Zumaridi. Haya, Zumaridi kwaya mpo? Zumaridi kwaya, karibu kwa wimbo mmoja. Dakika chache mno mimi. Wapiga vigelegele. Wapiga vigelegele vijana. Hao ni vijana hao. Waliotoka ni wama.
Kumshukuru Mungu ni jambo la hekima, unapotendewa ni vyema kushukuru. Kwa uzima alionipa Bwana, namshukuru yeye. Kwa hali niliyonayo mimi, imenipasa kumshukuru Zumaridi. Kwa uzima alionipa Bwana, namshukuru yeye. Kumshukuru Mungu ni jambo la hekima, unapotendewa ni vyema kushukuru. Kwa uzima alionipa Bwana, namshukuru yeye. Hali niliyonayo mimi, imenipasa kumshukuru Zumaridi. Kwa uzima alionipa Bwana, namshukuru yeye.
Niacheni niimbe, nicheze, niacheni nifurahi. Maana Bwana amenizungushia ulinzi wake. Ni wengi wanatamani kuwa hivi, lakini neema hii haijafika kwao. Ni wengi wanatamani kuwa hivi, lakini neema hii haijafika kwao.
Ujumbe wenu mzuri kweli, vilema, viwete, viziwi, mabubu wanatamani nao waseme Bwana apewe sifa. Wanatamani washuhudie matendo ya Mungu, wanatamani wasimame na wenyewe wamchezee Bwana. Wakina mama ujumbe, alafu umefuata ujumbe wa kazi. Simamia karama yako, ichochee kwa maombi, kwa neno, alafu sasa ukawafungua vilema, mabubu na viziwi wakapate kuwa huru, si ndio? Tubarikiwe na baba yetu Zumaridi. Basi muda wangu umeisha, watumishi wa Mungu. Zaidi saa 5 kasoro 1. Mamlaka kwaya mjaimba, vijana kwaya mjaimba, Zumaridi bendi, mamlaka kwaya mmeimba jamani, vijana kwaya mjaimba, mmeimba. Pewa sifa mfalme Zumaridi. Kwa hiyo muda wangu utakuwa umeishia mahali hapa, lakini pia ninamshukuru Zumaridi kwa kuniongoza na kwa kunitia nguvu kusimama na kuongoza ibada takatifu. Hii ni ibada takatifu hii. Sio ibada ya mizimu, sio ibada ya majini, ni ibada takatifu ambayo inaabudiwa duniani. Namshukuru sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, siku njema ya leo ni siku ambayo Mfalme Zumaridi anakuja kusema na sisi, lakini pia kuna jumbe zinakuja hapa. Lakini kabla hajasimama, kabla hajafika hapa baba yetu, atakwenda kusimama kiongozi wetu tena, mchungaji wetu tena, ambaye ni Pastor Kefa. Amina, haleluya. Kwa habari ya kuzidi kuandaa juu ya ujio wa baba yetu Zumaridi, juu ya kumpokea Mungu wetu Zumaridi, kuzidi kujipanga roho zenu, kuzidi kujiweka katika njia, ili anapokuja mtawala mfalme wa falme akukute huko barabarani, akukute huko njiani. Amina, haleluya. Asikukute huko kando ya njia, akukute huko njiani, ili kile ambacho amekiandaa kwa ajili ya roho yako leo. Kwa hiyo kabla hajafika yeye hapa, ataingia hapa kiongozi wetu, pastor wetu, mchungaji wetu, Prophet Kefa, kwa habari ya kusema na wewe hapa Zumaridi ndani yake. Apewe sifa mtoa. Sasa ndio maprofeti wenzani wale kule. Prophet, sijui John nani nani. Sisi ndio maprofeti original. Si ndio watumishi? Sisi ndio maprofeti wale waongo. Waongo, watapeli, wezi. Wezi mtumishi. Wewe ndio prophet hapo. Kwa hiyo wakati hapo sasa ninakwenda kuchukua nafasi hii kwenda kumkaribisha mpakwa mafuta Mchungaji Kefa kwa habari ya kuja kusimama mahali hapa kuzidi kuiandaa roho yako, lakini pia kwa habari ya kwenda kujikazia jumbe zote zinazokwenda kupitika mbele yako. Ninaomba ukae vizuri katika ulimwengu wa roho ili Zumaridi azidi kukupanga akiwa ndani ya mahekalu yake. Ni mahekalu yake mfalme, ameyachagua, ameyapenda. Hata wewe ni hekalu la Zumaridi, amekuchagua, amekupenda. Amina, haleluya. Sio kwamba wewe kutokusimama hapa, sio kwamba ufanya atadumbukia, ataunguruma, ataunguruma, ataunguruma akiwa ndani yako. Amina, haleluya. Hatuwezi sasa kusimama wote hapa watumishi, si ndio jamani? Jamani, nakwenda kumkaribisha sasa mtumishi wa Mungu Pastor Kefa. Naomba ukaribishe kwa makofi, nderemo, vifijo na vigelegele.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.